Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amechukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar jana kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF na kuahidi kuwa atayatambua matokeo ya uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 endapo uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Mwandishi wetu Muniri Zakaria ana taarifa zaidi.
Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia ni katibu mkuu wa CUF ametoa kauli hiyo alipokuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari mara baada ya kukamilisha zoezi la uchukuaji wa fomu ambayo amekabidhiwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Bwana Jecha Salim Jecha mbele ya mamia ya wanachama waliojitokeza kumsindikiza na kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Mamia ya wafuasi wa chama hicho wamejitokeza pembezoni mwa barabara kushuhudia msafara wa magari na pikipiki uliokuwa ukimsindikiza Maalim Seif Sharif Hamad kuelekea katika ukumbi wa Salama uliopo kwenye hoteli ya Bwawani visiwani hapa. Miongoni mwa waliomsindikiza ni pamoja na mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayewakilisha Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Bwana Edward Lowassa na mgombea mwenza Bwana Juma Duni Haji, naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar Bwana Salum Mwalimu na viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Wananchi CUF.
Ikiwa uchaguzi utafanyika fair election, uchaguzi huru, akashinda mwenzangu yoyote, awe Dr. Shein, awe Ahmad Rashid, awe nani, mimi I'll be the first kumpongeza. Na waomba wenzangu watoe kauli kama hii vile vile. Wagombea wenzangu wote watoe kauli kama akishinda chama chochote, tuko tayari kumtambua mshindi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi nafanya tutakuwa tumejipanga vizuri, tutakuwa na system nzuri ya kukusanya matokeo tena immediately kabisa.